Wapenzi watazamaji,
Ni Jumamosi ya Disemba 16.
namna hiyo DJ walete Yanga, DJ walete Mtibwa
Karibu sana katika uwanja wa Azam Complex.
kutazama matukio ya mechi ya
Young Africans dhidi ya Mtibwa Sugar.
bila kupoteza wakati, twende kwenye tukio la kwanza.
Kibabage anapeleka cross na katika nafasi, Mzize unaondoshwa.
Ilikuwa ni hatari kwenye lango la Mtibwa. Twende kwenye tukio la pili.
Katika nafasi Maxi anakataliwa na Mohamed Makaka.
Golikipa apewe maua yake.
Good save once again kutoka kwa Mohamed Makaka.
Namna hiyo
Amekuwa bora sana kwenye kufanya saves licha kwamba Mtibwa ndio timu ambayo imeruhusu mabao mengi zaidi msimu huu mpaka wakati huu.
hiyo imeenda. Twende kwenye tukio la tatu.
Ananyosha mpira mrefu, Said anaukamata golikipa Djigui Diarra.
Twende kwenye tukio la nne.
Stefan akaweka mali katika nafasi, Mzize unakwenda nje.
Mwamba kutoka Ouagadougou,
Kazi kubwa alifanya Stephane Aziz Ki, akapeleka vipasi nzuri sana ndani ya box.
lakini wameshindwa kuitumia. Twende kwenye tukio la tano.
Clement Mzize katika nafasi, Clement Mzize amekwenda chini na mwamuzi anasema ni foul, hivyo ni mkwaju wa penalty.
Amechezewa ndivyo sivyo,
Kijana mdogo mwenye mambo makubwa ndani ya box ya 18.
namna hiyo, na penati anakwenda kupiga
Stefan, bonge la penalty, na Stefan Kiazizi akafungua password ambayo ilikuwa ngumu kwenye dakika zote ambazo amecheza mpaka wakati huu.
namna hiyo.
Wananchi wanaongoza.
Tukio la sita
Mpira katika nafasi, Stefan anakataliwa,
walete kwenye tukio la saba,
apeleka cross chini chini ya kutamaliza Stephane Aziz Ki. Stefan, what a goal!
namna hiyo. Tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
Tazama pasi nzuri alipokea Karisifa Katan, alafu akamzidi Maarifa Nasri, mpira akauweka katika wavu.
Twende kwenye tukio la nane.
Jezi Moloko Ducapel Kene,
Katika uwanja wa Azam Complex Chamazi linafungwa bao la kideoni
bao super sana, bao la viwango sana,
kutoka kwa Zambian boy Kennedy Musonda,
anashindilia msumali wa nguvu, msumali wa tatu.
namna hiyo.
Kenneth Musonda umepigaje hapo? What a goal, what a goal! Tatu kwa wananchi.
Twende kwenye tukio la tisa.
Skudu Makudubela, chuma ya nne.
Hatimaye amefunga.
Skudu Makudubela,
Magoli ya leo yote ni ya viwango kweli kweli.
Skudu dance alipiga Kevin ile ya maana na ikenda wavuni moja kwa moja.
Namna hiyo mechi imemalizika.
Yanga wamepata ushindi wa mabao 4-1 la Mtibwa Sugar.
Vipi nyinyi Mtibwa mbele ya Yanga mlijua mtatoboa?
Mimi nilikuwa najua hatutoboi. Mimi nilijua.